Mkuu wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Basilla Mwanukuzi ameita na kufanya mazungumzo na madiwani wa halmashauri zote mbili za wilayani Korogwe kwa lengo la kuwapa uelewa juu ya zoezi la sensa. Akizungumza katika kikao hicho, Mheshimiwa Basilla Mwanukuzi amesema.
Tuangalie lengo husika la zoezi lenyewe la sensa, tusije tukakwama kwa sababu tu ya sababu zingine ambazo kimsingi nia na madhumuni ya sensa ndio hasa sisi ambao tunatakiwa, sisi ndio viongozi tusimamie, kusiwe na kasoro. Kwa Korogwe tukawa na taarifa sahihi, tukapeleka takwimu sahihi, ili Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan na serikali inapoleta fedha za miradi basi ziendane na uwiano wa idadi ya watu wetu katika kata zetu na katika wilaya yetu.
Kwa upande wake, mratibu wa sensa wa halmashauri ya Korogwe vijijini Bi Celestiana Matembo amesema.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wajibu wa viongozi ni kuhakikisha sensa inafanyika kwa mafanikio makubwa. Aidha, wajibu wa mwananchi ni kutambua umuhimu wa kujitokeza tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022 kuhesabiwa na kuhakikisha anahesabiwa mara moja tu na anatoa taarifa sahihi za maswali yote atakayoulizwa na karani wa sensa. Kwa kufanya hivyo, malengo ya sensa yatakuwa yametimia.
Kwa upande wao, waheshimiwa madiwani wa halmashauri zote mbili wameonyesha utayari wa kushirikiana na mheshimiwa mkuu wa wilaya, huku wakimpongeza juu ya kuwaita kwa lengo la kuwapa uelewa juu ya zoezi hilo la sensa.
Mimi nadhani Mheshimiwa DC ametumia hekima kubwa sana kutuita. Naomba tumpongeze sana. Mheshimiwa DC ametumia hekima kwamba wacha niite wenyewe wenye viti wa sensa wa kata, lakini watendaji wa kata wamo. Sasa kama wao wana mapungufu, si twende tukarekebisha mapungufu kupitia kwa watendaji wetu.
Ni kushukuru mwenyekiti wa kamati ya wilaya kwa wazo lako la kutuita kwenye kikao cha kupata uelewa wa pamoja kama ambavyo ulitangulia kusema kwamba leo sisi madiwani, hata juzi wengine tulikuwa kwenye ziara na mheshimiwa mbunge, anahamasisha sana habari ya watu kwenye swala la sensa, lakini ingependeza pia wale wenye kuhamasishwa wakawa pia wanapewa elimu ya namna ya kujiandaa katika mapokeo ya nini ya hilo zoezi la sensa. Bahati nzuri nadhani umeelekeza kwamba huo mwongozo wa vile vinavyopaswa kufanyika huko hapo na pengine tutapata, itatusaidia tunapopita kwenye ziara zetu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuwa sehemu ya elimu ya kutoa kwa wale watu katika kujiandaa, ili kurahisisha pia huo wakati ukifika vikwazo vidogo vidogo visiwepo katika uendeshaji wa zoezi.
Leo wilaya ya Korogwe, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya sensa ya wilaya tumeweza kufanya jambo zuri kubwa na jema. Nawashukuru sana waheshimiwa madiwani wote wa halmashauri zote mbili ya Korogwe mji na Korogwe vijijini, wameitikia wito wangu ambapo nimeweza kuwaita waheshimiwa madiwani kuwashirikisha na kuhitaji ushirikiano wao mkubwa katika kukamilisha zoezi la sensa ndani ya wilaya yetu ya Korogwe. Sisi tunaangalia lengo la sensa yenyewe. Hatuangalii zoezi zima kwamba tunafanya nini tupate nini. Tunahitaji tupeleke taarifa sahihi. Taarifa sahihi ya idadi ya wananchi ndani ya wilaya ya Korogwe, ili serikali kuu inapohudumia wananchi kwa kupeleka huduma mbalimbali kama ambavyo inafanya sasa hivi, huduma za afya, huduma za elimu, huduma za miundombinu, basi wajue takwimu sahihi ya wananchi katika maeneo husika. Ndio lengo kuu la zoezi la sensa.
Kwanza ni kumshukuru Mheshimiwa DC kwa kutuita na kutufanya sisi tuwe kitu kimoja katika uelewa wa swala hili. Swala la sensa ni swala nyeti ambalo kila mwananchi anatakiwa kulifahamu, na sisi kama viongozi wa jamii kule tunakoishi tunapaswa kufahamu vizuri swala hili, na pindi tutakapokuwa tumelifahamu na sisi tupeleke mrejesho kwa wananchi wetu. Sasa swala hili linahitaji umoja na ushirikiano. Kwa hiyo Mheshimiwa DC alichokifanya ni kitu chema ambacho sisi pia tunampongeza.
Nikiripoti kutoka katika ukumbi wa halmashauri ya mji uliopo hapa wilayani Korogwe mkoani Tanga, ni mimi Elisante Fungameza wa Amashi TV.